Mungu pekee, hatuna Mungu mwingine.
You alone are the God. We have no any other God.
Wewe uliyetuokoa kwa mauti yako ya msalaba, wewe ndiye Bwana wetu, hatuna Bwana mwingine.
You have only saved us by your death upon the cross. You alone are our Lord. We don't have any other Lord.
Wewe uliyetufilia ndiwe Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine.
You died for us. You alone are our Lord. We have no any other God.
Uwe wa kwanza maishani mwetu, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu.
Be the first in our lives. In the name of Nazareth, the Son of the living God.
Sema na kila mmoja wetu, sema na kila mmoja wetu, mhudumie kila mmoja wetu, asiweko ambaye utampita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Speak to every one of us. Speak to every one of us. Minister unto everyone. No one should just go bypassed. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Baba, asante na kushukuru na kutukuza,
Father, we say thank you. We thank you and we glorify you.
na kupa heshima,
I give you all the honor.
na kupa utukufu kwa kila kitakachofanyika,
I give you all the glory in whatever is going to be done here.
kwa jina la Yesu.
By the name of Jesus.
Watu wote tuseme amen.
May we all say amen.
Mbona hamuitiki? Watu wote tuseme amen. Unaweza ukaketi.
You can take your miracle seat.
Timu ya kusifu na kuabudu, Mungu awabariki.
God bless you, praise and worship team.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mshike mkono jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana.
Hold your neighbor and say, welcome to the house of God.
Bwana yupo katikati yetu, anataka akuhudumie.
Lord wants to minister, is among us.
Fungua moyo wako
Open up your heart.
na Bwana ana neno la kwako.
God has a word just for you.
Wapendwa,
Beloved,
wiki hii ilikuwa ni wiki ya maombi.
it was a prayer week.
Sijajua huo mwangwi ondoa. Wiki hii ilikuwa ni wiki ya maombi.
It was a prayer week.
Sijajua wengine mlishindwa nini.
I don't know why others were not coming.
Inawezekana mlikuwa na majukumu
Maybe you had other responsibilities
ambao labda mlishindwa kuyaacha.
that you are unable to leave them.
Lakini maombi yetu yaliendelea
But our prayer went on
wiki nzima hii tukimalizia leo.
the whole week as we finish today.
Leo kwa sababu ya ratiba hatutaomba pamoja, lakini maombi yale yanaendelea.
Because of our schedule today, we won't pray together. But the prayer is still going on.
Na leo kwa sababu maalum tumesema ukishindwa kufunga leo haitakuwa na shida, lakini ilikuwa ni kuanzia Jumatatu tulikuwa katika mfungo kanisa zima, na maombi yetu yapo kwenye mtandao.
Today we have a special reason. If you fail to fast today, it won't have any problem. It was from Monday. You be in the fasting session. It was the whole church. Our prayer is in the media.
Ukienda kwenye grupu la Chemichemi za Uzima utayakuta maombi yetu kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 7.
In our group of WhatsApp, you will find our prayer there. From the first day to the seventh day.
Na lengo la maombi yetu ilikuwa ni kurejesha mamlaka yetu, ili neno lililonenwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 liwe halisia katika maisha yetu, ya kwamba tumepewa kutawala.
The aim of this prayer, to restore our authority. What is spoken in the book of Genesis, chapter 1:26, to be real upon our lives. We are given to have dominion.
Kwa hiyo tuliomba mambo mengi na ninaamini kwamba Mungu amejibu.
We prayed many things. I believe God, He has already answered.
Tulikuwa tunatafuta dominion katika kila eneo, kwa sababu wewe hupaswi kuwa chini, unapaswa kuwa juu.
We were seeking kutawala. In every place, you're not supposed to be low. You're supposed to be above.
Kwa hiyo uwe na dominion.
For you to have the dominion.
Unafanya biashara, unakuwa na dominion.
You do your business, you have dominion.
Uko ofisini, unakuwa na dominion.
Back in the office, you have dominion.
Na nyumbani mwako unakuwa na dominion, kwa maana ya kwamba magonjwa, mapepo, wachawi, mizimu wanakuwa hawana mamlaka juu yako.
Back at home, you also have dominion. Diseases and the demons and the witches and ancestor spirits, they don't have power upon you.
Shambani kwako unakuwa na dominion, kwa maana ya kwamba mifugo haifi ovyo ovyo na mazao yanaendelea kustawi vizuri.
At your field, you have dominion. Even your cattle, they don't just die anyhow. And your crops, they bear many fruits.
Nakumbuka Mzee wetu wa kanisa mmoja, mwaka mmoja shambani kwake alikuta mazao hayako vizuri.
I remember One of our elders of the church, sometimes back, he found his crops are not doing well.
Akakumbuka neno la Mungu limesema, utaweka mikono yako juu ya wagonjwa nao watapata afya.
The word of God is saying, you put a hand upon the sick, and they shall be well.
Kwa hiyo akaenda nawekea mkono kila hindi.
He laid land on every maize.
Kwa sababu yeye ni mkulima, alielewa kabisa kama mkono wa Mungu hautakuwa juu ya yale mahindi yasingezaa.
Because he's a farmer, the hand of God won't be upon those crops, they will not grow.
Lakini alivyoyawekea mkono, hakika yake yalizaa.
After he laid his hand, they all bear a lot of fruits.
Hiyo ndio dominion.
That is dominion.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo ndio kumiliki na kutawala pamoja na Kristo.
That is dominion. Together with Christ.
Watu wa Mungu hawapaswi kulialia.
We are not supposed to be weeping here and there.
Wanapaswa kuwa wanayoyataka yanakuwa.
What we want are supposed to happen.
Hivyo ndivyo ulivyoumbwa na Mungu.
It's how you are created by God.
Ilipotea kwa sababu ya dhambi, lakini ulivyookoka imerejeshwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu anayekaa ndani mwako.
It was lost because of sin. Once you're born again, it is being restored by the power of the Holy Spirit who dwells and lives in you.
Na kwa sababu hiyo tutakuwa na ujumbe huu ufuatao.
And because of that, we'll have the following message.
Na ujumbe unasema, you have the power.
And the message says, unayo nguvu.
You have the power.
Unayo nguvu.
You have the dominion.
Unao kutawala.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Soma kitabu cha Marko, kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15.
The book of Mark, chapter 3, verse 14 and 15.
Hebu soma.
Biblia inasema, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. 15. Tena wawe na amri ya kutoa pepo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Umeyasikia hayo maneno?
Have you heard the words?
Hebu rudia tena, inawezekana wapendwa hawajapata ile essence ya maneno hayo. Nitakapoanza kuzungumza waweze kuwa.
Marko sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Mstari wa 15. Tena wawe na amri ya kutoa pepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Let me read from the King James.
Kwenye tafsiri ya King James,
The Bible renders those words this way.
Biblia inasema maneno hayo hivi:
And he ordained 12 that they should be with him,
akawapaka mafuta ili kwamba wawe pamoja naye,
and that he might send them forth to preach,
ili kwamba watume wakahubiri
and to have power to heal sicknesses and to cast out devils.
na wakawe na nguvu ya kuponya magonjwa na ya kukemea mapepo.
The word "and he ordained",
Neno hapo aliwatia mafuta.
in the other Bibles, the word is he appointed.
Kwenye Biblia zingine neno ni kwamba aliwachagua,
And the word he appointed in the original tongue is, it literally means he made.
kuwachagua au kuwateua katika maana yake halisi inamaanisha kwamba yeye
He made them.
aliwafanya kuwa.
He appointed them.
Kwanza aliwateua, aliwaita
He called them so that he will make them.
ili kwamba aweze kuwafanya kuwa.
Do you understand?
Mnanielewa?
They were ordinary men
Walikuwa ni watu wa kawaida
like any other person, but he called them.
kama watu wengine kabisa, lakini Yesu aliwaita.
Mind you, he was in prayer.
Jua kwamba alikuwa katika maombi,
In choosing them, it was by the direction of the Spirit of the living God.
katika ile hali ya kuwateua ilikuwa kwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu,
And he chose them with a purpose to make them
naye akawachagua akiwa na kusudi la kuwafanya
apostles.
kuwa mitume.
He made them to be apostles.
Aliwafanya kuwa mitume.
May your spirit be open
Roho yako na ifunguke sasa uweze kuupokea ufunuo huu.
to receive this revelation. Jesus Christ of Nazareth,
Yesu Kristo wa Nazareti
he chose 12 people
aliwachagua watu 12
from the From the crowd.
Katika ule umati uliokuwepo.
They were not special.
Hawakuwa watu wa maana sana.
They were like any other men.
Kulikuwa na watu wengine pia,
But Jesus chose them
lakini Yesu aliwachagua wao
so that he can make them
ili aweze kuwafanya
to be apostles.
waweze kuwa mitume.
And when he chose them, the Bible here uses another word.
Na baada ya kuwachagua, Biblia hapa inatumia neno lingine kwamba aliwatia mafuta.
He ordained. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That means he was setting them apart.
Hiyo inamaanisha alikuwa anawatenga.
As he was making them,
Alivyokuwa akiwafanya kuwa, asingeweza kuwafanya wakiwa katikati ya umati.
he couldn't make them within the crowd. They must be separated from the main people, from the main public.
Ilikuwa lazima awatenge na ule umati, awatenge na umati wa watu
And they were the chosen ones.
na wale waliochaguliwa,
And because they answered the call,
kwa sababu waliitikia ule wito.
so he made them.
Kwa hiyo Yesu aliwafanya,
And the making was not in one day.
na ile kuwafanya haikuwa ya siku moja,
The making was a continuous process.
ilikuwa ni mchakato wa kila siku.
Jesus made a tax collector to be an apostle.
Yesu aliwafanya mtoza ushuru kuwa mtume.
Jesus made fishermen to be apostles.
Yesu alimfanya mvuvi naye kuwa mtume.
Jesus made normal men to be apostles.
Ni Yesu aliwafanya watu wa kawaida waweze kuwa mitume.
And for your understanding, these people were not learned.
Na kwa uelewa wako zaidi, hawa watu hawakuwa hata wamesoma, walikuwa ni watu wa kawaida sana, lakini Yesu
They were common people. But Jesus made them.
aliwafanya kuwa.
Jesus made them apostles.
Yesu aliwafanya kuwa mitume.
But we have another word.
Tuna neno lingine pia
He ordained those 12
ya kwamba aliwatenga 12 waweze kuwa pamoja naye
that they should be with him, and that he might send them forth to preach
ili awatume kwenda kuhubiri na kuwa na nguvu, na kuwa na nguvu ya kuponya magonjwa na kutoa mapepo.
and to have power, to have power to heal sickness and to cast out devils. That is dominion.
Hiyo ni kutawala.
That is dominion.
Huko ni kutawala.
Jesus gave them power over sickness and over devils.
Yesu aliwapa nguvu juu ya magonjwa na hata juu ya mapepo.
Mind you, before Jesus came, those sicknesses had an upper hand against them,
Kabla Yesu ya kuja, hayo magonjwa yalikuwa yamekuwa juu yao wote,
had an upper hand over them.
yalikuwa na mkono juu yao.
Those demons had power over them.
Hayo mapepo yalikuwa na nguvu juu yao.
But now Jesus is calling them, is ordaining them, he is making them
Lakini sasa Yesu anawaita, anawatenga pia, na pia anawafanya kuwa waweze kuwa wahubiri, waweze kuwa mitume,
to be preachers, to be apostles, and then they should have power.
lakini pia wawe na nguvu.
That was just a sampling process of God,
Hiyo ilikuwa ni ule mchakato wa Mungu
which had to be
ambao ilazimika
culminated in making all men on earth.
ufanyike katika watu wote duniani.
Everyone who shall believe,
Kila mtu atakayeamini,
God will make him.
Mungu atamfanya.
God will make her
Mungu atamfanya huyo mwanamke,
a man or a woman of power.
mwanamke au mwanaume wa nguvu.
Oh yes, God has a purpose.
Ndio. Mungu analo kusudi.
God had a purpose.
Mungu analo kusudi,
And that purpose has never changed.
na ile kusudi halibadiliki.
God has an intention to make you a man
Mungu analo kusudio kukufanya wewe kuwa mwanaume au mwanamke wa nguvu.
or a woman of power. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
A man or a woman or a woman of power.
Mtu, mwanamke au mwanaume au mwanamke wa nguvu.
And we can be misled
Wakati mwingine watu wanaweza tukaelekezwa vibaya.
to think that maybe pastor is telling us every one of us should be a preacher.
Labda mchungaji anatuambia ya kwamba kila mmoja wetu anatakiwa awe mhubiri.
No.
Hapana, sivyo ninavyosema.
But you need dominion
Ila unahitaji kutawala
in every field of your calling.
kwenye kila eneo la wito wako.
I believe you can't function
Ninaamini huwezi kutenda kazi vyema
the way you are meant to function if you are not in your calling.
ambavyo umekusudiwa kutenda kama haupo katika wito wako.
Even business is a calling.
Hata biashara tu ni wito.
Even profession is a calling.
Hata taaluma ulionayo ni wito.
Haven't you seen some people?
Hujawahi kuona watu
When you go to the hospital,
unavyoenda tu hospitalini
you find some nurses there and some doctors there are practicing the sciences of health,
unakuta baadhi ya manesi na baadhi ya madaktari wanafanya ile kazi wa ile sayansi ya afya,
but without heart, because they are not called to that field.
lakini bila kuwa na roho ya utu, kwa sababu hawajaitwa kwenye taaluma wanaoifanyia kazi.
Yes, you need a calling to everything.
Ndio unahitaji wito kwenye kila ufanyacho.
Some people are called to teach,
Watu wengine wameitwa kufundisha,
but people just go to be teachers because of getting jobs so that they can have salaries.
ila wengine wanakuwa tu walimu ili wapate ajira, ili wapate mishahara.
But if you're called to teaching, you will teach with zeal.
Ila kama umeitwa kufundisha, utafundisha na shauku.
You will teach knowing that God is your employer, not the government of Tanzania.
Utafundisha kujua kwamba Mungu ndiye mwajiri wako, sio serikali ya Tanzania.
So that even when the employer is not there, even when your boss is not there, you do with efficiency, you do with effectiveness, and you do with excellence, because you are a man and a woman of dominion.
Hata pale ambapo mwajiri wako hayupo au mabosi wako hayuko wakati huo, bado unafanya kazi yako kwa uadilifu. Unafanya kwa uadilifu, unaifanya katika ubora, kwa sababu wewe ni mtu, wewe ni mwanamke au mwanaume wa kutawala.
Can you say amen, somebody?
Mtu mmoja aseme amina.
Hallelujah. So my message this morning is that you have the power, and that power is to make you become what you are meant to become
Ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kwamba unayo nguvu, na hiyo nguvu ni kukufanya wewe uwe ambacho umekusudiwa kuwa
in the original plan of God, but also to enable you do what you have been assigned to do.
katika ile kusudi la asili la Mungu, lakini pia kukusaidia wewe ufanye ambalo umekusudiwa kufanya.
Do you know the anointing?
Unajua mafuta,
The anointing is for the assignment given by God to you.
upako ni kwa ajili ya jukumu ambalo Mungu amekupatia wewe.
And everyone here is anointed
Kila mmoja wetu hapa amepakwa mafuta,
because you have the dominion, because you have the power.
maana unao kutawala, kwa sababu unayo nguvu.
And therefore, there is an anointing upon you to enable you do what God wanted you to do.
Hapo hapo kuna upako juu yako wa kukusaidia wewe kufanya ambalo Mungu amekukusudia wewe ufanye.
Yes, even politics is a calling.
Ndio. Hata kwenye siasa ule nao ni wito,
Is calling from God.
ni wito kutoka kwa Mungu.
Yes, there was a man by the name of Cyrus.
Kulikuwa na mtu kwa jina la Cyrus.
Cyrus. Koreshi.
Alikuwa anaitwa Koreshi.
This man was called of God
Huyu mtu aliitwa na Mungu,
as a politician, even though he was not an Israelite,
aliitwa kama mwanasiasa, hata kama alikuwa sio Mwisraeli,
to do the will of God
kuyafanya mapenzi ya Mungu
in the line of politics.
katika ile mstari wa siasa.
There was a man by the name of Daniel.
Kulikuwa na mtu anaitwa Danieli,
This man was a prophet, but also was a politician.
na yeye pia alikuwa ni nabii, lakini pia alikuwa mwanasiasa.
He did functions of a politician.
Alifanya kazi za mwanasiasa mwingine,
Meanwhile, he was a great prophet.
lakini alikuwa hapo ni nabii mkuu.
You remember of the man Joseph.
Mnamkumbuka mwingine anaitwa Yusufu,
He was also a statesman, but a great prophet.
na yeye pia alikuwa ni mtu wa kwenye serikali, lakini alikuwa ni nabii mkubwa.
So it is a calling also.
Kwa hiyo ni wito pia,
And God will make you if you understand your calling.
na Mungu atakufanya kuwa ni kama tu ukiuelewa wito wako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Quickly, let's go to the book of 1 Peter.
Kwa haraka tuende kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro.
It is believed that the Gospel of Mark,
Inaamini kwamba Injili ya Marko inaaminika
it is believed the Gospel of Mark was written
kwamba ile Injili ya Marko ilikuwa imeandikwa
by the wordings
kwa ajili kwa maandishi
By the wordings of the Apostle Peter.
kwa maneno ya Mtume Petro.
That's why we have here from the book of Peter, chapter 1,
Ndio maana tunayo hapa waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza
verse 5, chapter 5, verse 10.
na ule mstari,
The Bible says, chapter 1, 1 Peter chapter 5,
Petro wa kwanza sura ya 5, sura ya 5 na ule mstari wa 10.
chapter 5, verse 10. The Bible says, but the God of all grace,
Biblia inasema, lakini Mungu wa neema yote aliyetuita
who hath called us unto his eternal glory by Christ Jesus,
katika utukufu wake wa milele katika Kristo Yesu,
after that ye have suffered a while, make you perfect, establish you, strengthen you, and settle you.
mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza, atawathibitisha, atawapa nguvu na atawatunza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord God.
Na Bwana Mungu
Here the Bible is saying of all grace.
ni Mungu wa neema zote.
He is not the God of the grace of healing alone.
Sio neema tu ya uponyaji,
Not the grace of casting demons alone.
sio neema ya kukemea mapepo peke yake.
He is the Lord God of all grace,
Ni Bwana Mungu wa neema zote,
even of making vehicles,
hata ya kutengeneza magari,
even of making companies, even of being a CEO.
hata ya kutengeneza makampuni, hata ya kuwa mkurugenzi wa kampuni.
He is the Lord of all grace.
Yeye ni Bwana wa neema zote.
The grace can make you a professional man and a professional woman.
Neema inaweza kukutengeneza kuwa mwanamke au mwanaume wa taaluma.
Yes, I believe it's not only the university that will make you a professional.
Ndio. Ninaamini sio tu chuoni peke yake ameweza kufanya wewe kuwa mtu wa taaluma.
You need the grace of God.
Unahitaji neema ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is the grace of God that makes a normal woman a perfect wife to a certain man.
Ni hiyo neema ya Mungu inafanya mwanamke wa kawaida kumkamilisha kuwa mke wa mwanaume fulani.
It is also a calling
Lakini huwa pia ni wito
to be a Mrs. So-and-so.
kuwa mke wa mtu fulani.
It is a calling of God to be a husband to someone, because people differ.
Ni wito wa Mungu kuwa mume wa mtu fulani. Maana watu wako tofauti.
You need a special grace to be a man and a woman of somebody.
Unahitaji neema ya kipekee kuwa mwanamke au mwanaume wa mtu fulani.
God is a God of all grace.
Yeye ni Mungu wa neema zote.
He will take a normal woman and make him your wife.
Atamchukua mwanamke wa kawaida kumfanya awe mke wako.
He will take a normal man to make him your husband.
Atachukua mwanaume wa kawaida kumfanya awe mume wako.
He is God of all grace.
Ni Mungu wa neema zote.
God called normal men and made them to be apostles.
Mungu anaita watu wa kawaida na pia anawafanya kuwa mitume.
So he will call any man to make him a pastor, to make him a businessman, to make him a teacher, to make him a leader, to make him someone to his own glory.
Ataita mtu yeyote amfanye kuwa mchungaji, amfanye kuwa mfanyabiashara mkubwa, kumfanya kuwa mwalimu, kumfanya kiongozi, kumfanya kuwa mtu kwa ajili ya utukufu wake peke yake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes, in the cause of making, there are some sufferings.
Katika ile hali ya kutengenezwa kuna mateso pale.
In the cause of making, there are some sufferings.
Katika safari ya kutengenezwa huwa kuna mateso pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because before a wood is made something, it goes through processes
Kwa sababu kama mbao kabla hajafanyiwa kuwa kitu fulani huwa inapita katika mchakato wa kutengenezwa.
which may be hurting processes.
Inaweza ikawa wakati mwingine inaumiza.
The making process
Ni ile mchakato wa kutengeneza
may include hurting.
inaweza ikahusisha mambo yanayoumiza.
There are some sufferings.
Kuna mateso pale.
That's why it is not always easy to follow the ways of God.
Ndio maana sio wakati wote inakuwa rahisi kufuata njia za Mungu.
Sometimes we suffer so as to go through this way,
Wakati mwingine huwa tunateseka ili kupita katika hizi njia.
the ways of the kingdom.
Ni njia za ufalme.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And it is a making of God.
Ni kutengenezwa kwa Mungu.
God is making you.
Mungu anakufanya kuwa.
God is making you.
Mungu anakufanya kuwa.
And there is that power.
Na kuna ile nguvu.
Understand that power is with you.
Elewa hiyo nguvu imo ndani yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Isaiah, let's go to the book of Isaiah.
Kitabu cha Isaya. Twende kwenye kitabu kile cha Isaya.
We shall understand something there
Tutaelewa kitu kimoja hapo
as I'll be finishing.
kama nitakavyokuwa namalizia.
The book of Isaiah 41, verse 15.
Kitabu kile cha Isaya ni Isaya 41 na mstari wa 15.
The Bible says, Behold, I will make thee.
Biblia inasema, tazama, tazama nitakufanya kuwa,
I will make thee.
nitakufanya wewe kuwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So God will call you and he will make you.
Kwa hiyo Mungu atakuita na yeye atakufanya.
He will make you.
Yeye atakufanya.
He will make you.
Mungu yeye atakufanya.
And when God makes you,
Na Mungu anapokufanya
he wants you to be a maker also.
anataka na wewe ukubali kufanyika.
He wants you to be a maker.
Anataka na wewe uwe mtu wa kutengeneza pia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God will call you to, and he will make you
Mungu atakuita na atakufanya kuwa kitu fulani.
into something, because he wants you also to be a maker.
Maana Mungu anataka wewe nawe pia uwe mtengenezaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is no one called who will be just there sitting.
Hakuna aliyeitwa ambaye atakuwa amekaa tu hapa amekaa.
That's why he makes you and he appoints power in you so that you shall also be a maker.
Hiyo ndio maana Mungu yeye anakufanya kuwa na anaachilia nguvu ili na wewe pia uwe mtengenezaji.
You shall be a doer.
Utakuwa mtendaji.
You shall be doing things on his behalf.
Utafanya mambo kwa niaba ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He makes, but he will be making through you.
Mungu anafanya. Atakuwa anafanya kupitia wewe.
He does, but he will be doing through you.
Yeye Mungu anatenda. Atenda kupitia wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hear this voice of the Lord.
Sikia hii sauti ya Bwana.
There is power in you.
Kuna nguvu ndani yako.
Don't just sit by.
Usikae tu umetulia.
Search your heart and know what God is calling you to do.
Wewe chunguza moyo wako. Ujue Mungu amekuitia ufanye nini.
Because God is the process of doing.
Maana Mungu katika ule mchakato wa kufanya,
God is the process of making.
Mungu yupo katika mchakato wa kutengeneza.
He will be making others.
Atakuwa akiwafanya wengine, atakuwa anafanya vitu ni kupitia wewe.
He will be making things through you. Those chairs you are sitting on, they were made by a man.
Hivyo vitu ulivyokalia vimetengenezwa na mtu.
Yes.
Ndio.
And God may be calling you to make another thing.
Mungu anaweza anakuita wewe ufanye kitu kingine tena.
Maybe to make a good garden in Dodoma.
Labda utengeneze garden nzuri sana hapa Dodoma.
Maybe to make a good garden.
Labda kutengeneza bustani nzuri.
A good garden in Dodoma.
Bustani nzuri hapa Dodoma.
Very good garden in which when any person comes, will sense the presence of God and will be smelling the smells of the good flowers which God made, and will be able to soothe his own soul and be able to hear the voice of the Lord.
Bustani inayovutia nzuri ambayo mtu yeyote akiingia hapo wataupata pale uwepo wa Mungu. Watasikia zile harufu nzuri za maua ambazo Mungu ametengeneza, na ataweza kuifurahisha roho yake mwenyewe. Hata pia anaweza kuisikia sauti ya Mungu.
Yes, maybe God may be calling you to make a school, because God is making that school for a purpose.
Ndio. Mungu anaweza akawa anakuita wewe uweze kufanya shule. Mungu anafanya ile shule kwa kusudi lake mwenyewe.
He will be making the school, but people will see you making it.
Atakuwa anaifanya shule, watu wakiona watakuona ni wewe ndio unayefanya.
God makes through you.
Mungu anafanya kupitia wewe.
You are called of God.
Umeitwa na Mungu.
Don't just sit by.
Usikae tu chini umetulia hivyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says in Isaiah 41:15, behold, I will make thee
Isaya 41:15. Tazama nitakufanya
a new sharp threshing instrument,
kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno,
having teeth. Thou shalt thresh the mountains and beat them small, and shalt make the hills
utafikicha milima na kuisaga, nao utafanya vilima kuwa kama makapi.
as chaff. So God will make you so that you'll be making.
Mungu atakufanya wewe ili na wewe pia uwe unafanya.
Verse 25, I have raised up
25 anasema, nimeinua
It means God has called you and he has raised you up.
Kwamba Mungu amekuita Alafu Mungu amekuinua.
Hallelujah.
Hallelujah.
You will never